Mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa kandanda nchini Tanzania, hasa mashabiki wa klabu ya Simba, ni mchezo wa hatua ya robo fainali kati ya klabu ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca, na mchezo huo umeweza kutamatika Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo mwingine ni pale nchini Morocco mnamo tarehe 28. Hivyo basi hii leo Best TV tunakwenda kuangaza mechi tatu za mwisho za michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambazo Wydad Casablanca ameweza kucheza akiwa katika dimba la nyumbani pale katika dimba la Mohamed wa tano. Aliweza kushinda michezo mingapi, kadraw mingapi na akashinda michezo mingapi, lakini pia aliweza kufunga mabao mangapi, ili tuweze kufahamu, je, Simba akienda pale katika dimba la Mohamed wa tano atatoka ama hatoki? Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Tuanze na mchezo mnamo tarehe 24 Februari, hatua ya makundi. Wydad Casablanca alikuwa nyumbani akikipiga dhidi ya klabu ya Petro Athletic ya pale nchini Angola, ambapo Wydad Casablanca mchezo huo aliweza kushinda bao 1-0. Lakini pia mchezo mwingine ni Wydad alikuwa akikipiga dhidi ya AS Vita, ilikuwa tarehe 3 Machi, ambapo Wydad Casablanca akiwa pale pale nyumbani kwao katika hatua ya makundi aliweza kushinda bao 1-0 dhidi ya AS Vita Club kutoka nchini Kongo. Na mchezo mwingine Wydad Casablanca aliweza kucheza mnamo tarehe 2 April dhidi ya klabu kutoka pale nchini Algeria ambayo inafahamika kwa jina la JS Kabylie, ambapo hapo Wydad Casablanca aliweza kushinda bao 3-0. Hivyo katika michezo mitatu ya nyumbani katika hatua ya makundi ambayo ameweza kuicheza Wydad Casablanca ameshinda yote mitatu na kuweza kufunga mabao matano. Katika mchezo mmoja alifunga mabao matatu, lakini michezo miwili iliyosalia alifunga bao moja moja. Ikiwa Simba atachanga karata zake, unamuona kwenda katika hatua ya mapenati au kufuzu kabisa kwa njia ya kawaida? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.